Majina naitwa Fundikira Idi Kobakusha, ni mkazi wa manispaa ya Shinyanga. Maoni nilikuwa nayo kuhusu hii timu yetu ambayo kwa kuwa niko nayo karibu, mimi ni Simba lakini stendi kwanza. Nataka kusema hivi, nimeifuatilia kwa ukaribu. Timu yetu ya stendi ina changamoto upande wa kiuchumi kwa maana ya fedha. Fedha hakuna. Lakini nakumbuka hapo nyuma tumekaa vikao mara mbili mara tatu vya wanachama na washabiki na DC wetu wa manispaa ya Shinyanga Bwana Julius Mtatiro. Alionyesha dhamira, alionyesha na nguvu kubwa kabisa kabisa ya kuisaidia stendi kwa hali na mali mpaka ipande ligi kuu, baada ya mwaka jana kushindwa kupanda kutokana na misukosuko ya kiuchumi. Alivyoligundua akasema basi mimi nitalisimamia, nitakwenda kwa wafanyabiashara, tutazungumza nao na nyinyi wadau wengine, wanachama, washabiki, tuchangieni timu yetu tupate fedha ili iweze kupanda yani ligi daraja la kwanza, yani ligi kuu. Sasa kinachoshangaza, timu yetu imeonyesha uhusiano mzuri na mashabiki na wapenzi wa soka mkoani Shinyanga. Lakini mimi ninachokifahamu hapa mbeleni hapa ni shida, kwa sababu pesa ninavyozungumza hawana, stendi haina hela. Tulivyo Shinyanga sisi hapa kama mkoa tuseme tuna balaa gani? Mimi nimeangalia juzi timu ambayo stendi imeenda kuifunga Arusha, timu ya Mbuni FC ambayo stendi imeipiga goli pale ikalamba alama 3. Hawa mkuu wa mkoa wa Arusha amewapa hela, kawachangishia kwa wafanyabiashara milioni 200, akaambia we Mbuni FC chukua 100 hii hapa, we TMA chukua 100 hii hapa. Na bado hizi ni timu za jeshi zina uwezo, lakini bado zimewezeshwa zaidi. Sisi hapa kwetu hakuna wafanyabiashara, wapo wa kuhamasisha kutoa fedha, tunamtegemea DC. Alianza na nguvu kubwa. Sasa sijui imekuwa wapi. Mkuu wa mkoa ndio tungemtegemea yeye, labda DC amemezwa na mkuu wa mkoa, kwa sababu DC alionyesha nguvu zote, vikao karibu kila kitu, na ni kweli ni mpenda michezo. Lakini mimi ninachokiamini kwa upande wa mkuu wa mkoa, hata kama si mwana michezo basi tusaidie sisi wana Shinyanga ni wapenda michezo. Alafu kingine, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, huyu mama ni wazi ni mpenda michezo na anajua faida ya michezo. Ndio maana vilabu vya Simba na Yanga hao ambao vinashiriki ligi ya shirikisho au klabu bingwa anatoa milioni 5. Yule mama ana hela za kuchezea, lakini anatoa kuhamasisha. Sasa kama anaweza rais wa nchi anapenda michezo, wewe aliyekuleta Shinyanga hupendi michezo. Kusema kweli nisiongee mengi, ila inasikitisha sana, inauma sana. Ombi letu ni kwamba mkuu wa mkoa wa Shinyanga aende kwa wafanyabiashara achangishe fedha kama mikoa ya Mwanza inavyofanya Musoma, anavyofanya Arusha, wachangishe fedha, fedha ipatikane, hii timu itapanda. Ina wachezaji wazuri mno, mimi nimeiangalia live moja kwa moja, wazuri mno kupandisha timu bila hata wasiwasi. Lakini hela sasa itafika mahali mwisho wake wachezaji sasa hawana hela mfukoni, hata 10,000 hana, posho hakuna, mshahara hakuna. Mtu mmoja wanakuja wanauza mechi wapate hela. Sasa utawalaumu nini sasa kama hamwapi posho, hamwapi mishahara, watauza. Sasa fanyaje sasa?
Mimi kwa jina najulikana Profesa Shaban Katambi, natokea kata ya Kambarage, wilaya ya Shinyanga mjini. Sasa hivi nikiangalia Stand United huko au siku za nyuma, hii timu ilipoanza awali mashindano haya mpaka ikafikia kupanda daraja, ikafikia hatua ya kufanikisha kwa jitihada ya viongozi waliokuwepo kwa wakati ule kuwapatia wadhamini ambao ilikuwepo kampuni ya Kasha, Insurum, ni makampuni ambayo yalikuja yakaisaidia Stand United wakati ule, lakini kukatokea migogoro ya uongozi ambayo ilisababisha timu hiyo kushuka daraja. Lakini mimi ninachokiona kwa sasa, ninapofuatilia kwa kusikia, naona mwenendo mzima wa stendi inahitaji kupata misaada kama ile iliyokuwepo siku za nyuma. Nimefuatilia sana kwenye mikoa ya jirani na mikoa ya nje ya jirani, hususan mkoa wa Mwanza. Nimeshuhudia kiongozi wa mkoa wa Mwanza walisimama imara kuhakikisha Pamba inarudi daraja. Juzi juzi nimemwona mkuu wa mkoa wa Arusha amechangiza fedha kwa ajili ya kuzisaidia timu zake mbili ambazo ziko daraja la kwanza. Hizo ni jitihada ambazo zikitumika hata kwa hapa Shinyanga. Mimi ningetoa ombi Kwa serikali ya mkoa wa Shinyanga ingeiga mfano wa mikoa hiyo miwili ambayo nimetolea mfano hapa. Bila njia hiyo Stand United itakuwa ni vigumu sana kupanda daraja kama itaachiwa ngazi ya wilaya tu au wao wenyewe. Uwezekano wa kupanda daraja utakuwa mgumu. Nguvu za mkoa zikiwekwa kwenye stendi na timu inavyoonekana usajili walivyofanya, inaonekana ina mwenendo mzuri. Kama mkoa ukijitoa kabisa kuishika mkono Stand United, hakuna kitachoizuia timu hii isipande daraja. Ilani ya CCM inazungumzia mchezo, hicho ni kitu ambacho kimo. Na sasa hivi ukimwangalia Rais Samia Suluhu Hassan ambaye anajitolea kila siku, mnamsikia yeye katika swala la michezo. Hivi sasa katoa ndege ya kuipeleka timu ya taifa Kongo kwenda na kurudisha. Hata hizi timu za Yanga na Simba ambazo tunaona zinaendelea mashindano, mtamuona Mama Samia bado atatoa misaada, na tayari kuna goli la mama ambalo ameliweka, na sasa hivi kishaweka tena ngumi ya mama kwenye masumbwi. Yani yote hiyo ni kuonyesha yeye ni jinsi gani ambavyo anaisimamia ilani ya CCM. Kwa hiyo hata sisi ngazi za chini, ngazi ya wilaya, na sisi tunapaswa kusimamia. Kama hivi mimi ninavyotoa ushauri huu katika wilaya hii, niombe msaada wa ngazi ya mkoa na wenyewe ishike mkono timu ya Stand United. Mimi nawaambia vijana wa Stand United wasife moyo, tuko nyuma yao. Tutahakikisha swala hili sasa tuanze kulisukuma, kushauri ngazi ya wilaya, ya hatimaye ifike ngazi ya mkoa, ili wafikie hatua ile lengo letu la kuipandisha hii stendi.
Kwa majina naitwa Sisi Magina, ni mpenzi wa timu ya Stand United.
Naam, sasa hivi stendi unaizungumziaje kwa jinsi ambavyo imeweza kuonyesha mafanikio? Una maoni gani ambayo changamoto zipi ambazo inaikabili timu yenu?
Maoni yangu, serikali ya mkoa watu wanapatikana wa kuisapoti, lakini hawaungi mkono. Sawa. Katika kuiunga mkono, hususa kama sasa hivi hapo huyo jambo alikuwa ameishika mkono mpaka anafikia kipindi na yeye cha kuitelekeza kwa sababu hawana ushirikiano.
Chini.
Katika mikoa ingine changamoto ambayo ipo hapa, kuna ubinafsi.
Naam.
Sawa, kama mtu kutafutia masilahi kwenye nini, kwenye timu.
Naam.
Kwa hiyo bila masilahi watu ina maana hawataki kuisupport Stand United. Tunaangalia mikoa mingine wanajitahidi, wanapandisha timu kwenda ligi kuu. Unaona? Kwa maana hiyo hapa sisi ambacho kinachosababisha ni ubinafsi. Serikali ya mkoa inatakiwa imuunge mkono mama, kwa sababu anasema mama mpira kwanza kwa sasa hivi. Unaona? Kwa hiyo Shinyanga yetu tunatakiwa serikali ya mkoa. Sasa hivi iliundwa kamati ya mkoa wa wilaya wa hapa, imefikia wapi? Kwa hiyo mpaka sasa hivi watu wako kimya. Kwa maana hiyo hii timu imeingiwa, sijui kuna mambo sijui ya siasa, sijui kuna nini, bado hatujaelewa. Kwa hiyo sisi tunataka timu ipande.
Unafikiri timu yetu ikipanda kwa mji wa Shinyanga utakuwaje kama ilivyokuwa zamani?
Mkoa wetu wa Shinyanga ikipanda zitakuja timu mbalimbali na wapata wataongezeka.
Naam.
Kwa jina naitwa Vincent Shemdolwa, ni mkazi wa Shinyanga. Nataka kuzungumzia timu yetu ya Stand United. Mwanzoni timu yetu ilikuwa ni timu nzuri sana na ni timu ambayo ilikuwa na historia kubwa sana. Na kipindi hicho ilikuwa ikisapotiwa na mbunge aliyopita ndugu Masele. Na ndugu Masele alitafutia wadhamini timu ya Stand United na ikaweza kufanya vizuri. Tukaletewa Kashia na Bin Suluhu. Lakini baada ya hapo timu baadaye kama ilitelekezwa, haikupata nguvu ya sapoti ya mkoa. Baadaye alijitokeza ndugu yetu Salumbuzi, aliweza kuisapoti timu yetu ya Stand United kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo sisi tunachoiomba timu hii toka imeshuka daraja inasapotiwa na mtu mmoja. Serikali ya mkoa, naomba wajitokeze, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, na tuna wadau wengi sana Shinyanga. Kwa hiyo tunaomba wajitokeze, hasa serikali. Mbona mama anajitokeza na sapoti timu nyingine? Tunaona anasapoti Yanga, anasapoti mpaka Ndondo. Kwa hiyo nyinyi mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, tunaomba wajitokeze kuisapoti timu ya Stand, wamsaidie mheshimiwa Jambo.
Jambo.
Kwa hiyo tutafanya vizuri, tunaiomba, tunaomba chonde chonde viongozi wetu wa mkoa. Timu hii ina historia kubwa. Timu hii ilikuwa inatuletea hata wafanyabiashara wengi walikuwa wanatoka sehemu mbalimbali kwa ajili ya Stand. Tulikuwa tunafanya kazi kwa ajili ya Stand.
Simba na Yanga. Simba.
Simba anakuja, Yanga anakuja, tunaona watu wanafanya biashara, gesti zinajaa, wafanya biashara wa vyakula.
Mapato.
Tunaomba serikali ya mkoa, ndugu zangu, ijitokeze.
Ishike mkono.
Mkuu wa mkoa, tunaomba baba, Hebu isapoti timu hii, msaidie jambo. Kuna malengo mazuri ambayo mmeyaweka, lakini mpaka sasa hivi malengo hatuyaoni. Hatuoni kinachoendelea. Tuomba jamani, jitokezeni, timu hii tuna uchungu nayo, timu yetu ya Stendi.
Kwa majina naitwa David Peter Katambi, ni mkazi wa Shinyanga Manispaa, ni mdau wa michezo na ni shabiki wa Stand United. Unajua Stand United kuna shida kwenye mkoa wetu kwa sababu Stand United kama mnavyojua ilishuka ligi kuu, ikaenda ligi daraja la pili, ikapanda chini ya mwenyekiti Steven Wenga, ikapanda, kajitahidi yule kijana wa watu na vijana wenzie chini ya Mheshimiwa Jambo, wameisaidia timu mpaka imerudi ligi daraja la kwanza. Lakini msimu uliopita ilinusurika kushuka kutokana na uchumi. Sasa tunashangaa mkoa uko kimya. Hii ni timu ya mkoa na ni ya wadau wa watu wa Shinyanga. Mikoa mingine tunaona kama mfano Mwanza, Makala kaichukua Pamba mpaka kaipandisha na saizi iko ligi kuu, na tunaona wamepata udhamini GSM nini pamoja na NBC Premier League wanaisaidia timu ya Pamba United. Sasa tunashangaa Shinyanga, sijui tuna shida gani? Mkuu wa wilaya yupo, mkuu wa mkoa yupo, mkurugenzi yupo, mbunge wetu Katambi yupo, mheshimiwa waziri, naibu waziri, lakini wanashindwa kuisaidia Stand United. Sijajua shida ni nini. Maana mpaka Jambo juzi kusema kwamba bwana wadau na wenyewe wamuunge mkono. Ni kweli yuko sahihi kwa sababu mpira saizi ni gharama na unahitaji fedha nyingi sana. Kwa hiyo tunahitaji wadau kwa Shinyanga kwa sababu Shinyanga timu ya Stand United ikiwepo inaamshaamsha, bodaboda watafanya kazi, mama ntilia atafanya kazi, magesti, maroji, ni kila kitu kinachangamka zikija Simba na Yanga kwa sababu zile ni klabu kubwa, mkoa wetu huwa unachangamka. Sasa tunawaomba wadau na matajiri wa Shinyanga, baadhi ya wafanyabiashara wakubwa wachangie. Hii ni timu yetu sote, sio timu ya mtu mmoja mmoja. Mbona watu wa chini sisi tunachangia 1000 moja, 2000 mbili zetu? Waseme mkoa kuna shida gani? Mkuu wa mkoa naye asimame na hii timu ni ya kwake, kwa sababu ni ya watu wa Shinyanga, naye ndio mkuu wa mkoa wa Shinyanga. Shida ni nini? Yeye ndio wa kuwaita wale wadau, wa kuwaita wafanyabiashara kwamba hii timu tunaisupport vipi. Sasa akikaa pembeni tunamuelewaje? Kwa sababu moja ya vitu vya mkoa wake ni Stand United, Pamoja na mambo mengine ya kijamii, lakini Stand United mmoja hapo ya kwake. Kwa hiyo wasijifiche pembeni, tunawaomba wajitokeze wasapoti timu yetu.
Kwa jina naitwa Sefu Naso, ni mzaliwa wa mkoani Shinyanga. Niko hapa mtaa wa Buzuka, ni mpenzi wa timu ya Stand United. Na si upenzi peke yake, kwani ni timu ya mkoani Shinyanga. Hatuna budi, hiyo ndio timu yetu na hiyo ndio inatuletea nini? Burudani. Sijui mnifahamu? Kwa sababu kwamba mimi nimeelimika kuwa mpenzi wa Stand United kwa sababu ndio chama letu sisi wakazi wa Shinyanga. Hakuna burudani yoyote mkoani Shinyanga hapa zaidi ya timu ya Stand. Kwani hapa sasa hivi tukisema tuende popote, hamna pa kwenda na zaidi ya timu ya Stand. Mimi nashukuru kwanza timu ya Stand, baadhi ya wachezaji na viongozi wanajitahidi sana. Na ninashukuru sana Jambo. Jambo ndo katuwezesha sana kufika hapo mpaka sasa hivi. Kwani timu ya Stand United ilikuwa imeshapotea. Sasa hivi tunapambana kurudi ligi kuu. Na timu ya Stand United nilikuwa nafurahi sana Jambo apate sapoti kutoka serikalini. Kwani serikalini wakipata sapoti na yeye atapata moyo zaidi. Kwani sasa hivi anajituma sana Jambo. Mimi nilikuwa naomba sana serikali ya mkoa ni Shinyanga. Nilikuwa naomba tuige mikoa mingine. Kwani mikoa mingine Tabora pale kuna RPC. RPC anaitwa Abwao. Yule RPC yuko pamoja sana na timu ya Tabora na mkuu wa mkoa. Na sisi Shinyanga tunatakiwa tuoneshe mfano, tumpe support Jambo au mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, yani serikali nzima ilazimishe hii timu ya Stand ipande. Kwani sasa hivi nimetembea mimi sasa hivi, bahati nzuri niko katika ulinzi wa usalama, ulinzi wa mtaa. Natembea katika hizi guest nyingi, guest unakuta paka wanafunga, hakuna wateja. Lakini timu ya Stand United ikianza, na shaka wote mama mantilie, guest zitajaa, sisi wenyewe tutapata neema. Simba na Yanga wakija hapa itakuwa ni burudani. Hatuwezi kwenda tena Mwanza. Sasa hivi tuna kazi ya kupanda babasi hapa, tunakwenda Mwanza kushughulikia nini? Kutizama Yanga na Simba na nani Mwanza. Lakini sasa hivi kishaanza hapa, hatuna haja hata kwenda Tabora, tutakuwa tunatizamia hapa hapa. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafurahia sana watu wa serikali ya mkoa wa Shinyanga, tujisapoti, tumpe support, tumpe imani Mheshimiwa Jambo. Kwani yeye ana imani sana mpaka sasa hivi. Sasa hivi na shaka tusije tukaanza sasa hivi, maana sasa hivi iko ndio tunataka kupanda. Timu itapopanda baadaye tutaanza kujitokeza sana viongozi kwamba timu ya Stand tunaijua. Lakini sasa hivi tunamwachia yule bwana anahangaika peke yake. Mimi nafikiria, naomba sana yani timu inapokuja hapa mkoani Shinyanga tupate morali. Akisha kuwepo mkuu wa wilaya au mkuu wa mkoa pale ndani, sisi tunapata imani Kwa maana hiyo nilikuwa naomba sana jamani, timu ya Stand ikianza kucheza Shinyanga, maana wanasema Waswahili mcheza kwao hutunzwa. Sasa utatunzwaje wakati viongozi wenyewe wamejivunja? Na kama hamuoni kama timu ya Stand inafanya vizuri, ni bora mseme tu kweli. Lakini mimi naomba sana yani viongozi mjitokeze kwenda wapi? Kwenda uwanja wa Kambarage, mtupe morali sisi kwamba tuna imani na timu yetu. Mimi nikisema tu kweli, nashukuru sana Masele. Masele alikuwa mmojawapo wa kuiinua sana timu ya Stand. Na nafikiri hawa viongozi wa bunge ambao tunao sasa hivi, tunaomba yani watupe support timu ya Stand ipande. Na bila support timu haiwezi kupanda tukimtegemea mtu mmoja. Naomba sana viongozi tujitokeze yani, kwa sababu mimi kwa mfano mkuu wa mkoa yuko pale jukwaani, mimi naweza kufanya chochote tu kuwatoa mchezoni wale mabwana ili tukapata pointi tatu. Pointi tatu zinatafutwa kwa shida. Sasa hivi tunapokwenda Arusha au tunapokwenda Tanga, sasa hivi timu zingine zile, yani mkuu wa mkoa yuko pale anakuambia kabisa kwamba nataka mimi timu yangu ishinde hata kama kwa mkono. Sasa sisi huko hatuna umoja, tunafanyaje? Bila umoja hatuwezi kupanda. Ndugu mtangazaji, naomba sana tupate umoja. Ila mimi nasisitiza sana jamani, tuache umimi, tuingie jamani kuisaidia timu ya Stand United ipande. Kwani iko mkoani kwetu, hatuna budi yani, iko mkoani kwetu.
Kwa jina Edison Barnaba, mdau wa mpira wa miguu. Jambo la kwanza kabisa tunapenda kuwapongeza viongozi wanaosimamia Stand United wakiongozwa na mwenyekiti wao Bwana Wenga. Cha pili, tunapenda kumpongeza mkuu wa wilaya kuhamasisha na kuwasisimua jamii iweze kutukumbuka japo hata kidogo katika kuisaidia Stand United. Maoni yetu, tunahitaji hamasa, hamasa ya wadau wenye kutoa pesa.
Yeah.
Tukipata hamasa yenye wadau wa kutoa pesa, Stand United ina uwezo mkubwa wa kupanda ligi kuu. Na jinsi ya kupata hamasa ya kupata pesa, tuna viongozi wa kiwilaya, tuna viongozi wa kimkoa.
Ndio.
Viongozi wa kimkoa wakitukumbuka na wakitupeleka sehemu nzuri wenye masponsa wazuri, nadhani timu yetu inaweza ikapanda kwenda Premium.
Kiburi.
Tunapoongelea viongozi wa kimkoa, ina maana tumgusa moja kwa moja mkuu wa mkoa.
Naam.
Mkuu wa mkoa ajaribu kuikumbuka hii timu iko katika eneo lake, na yeye ndio baba wa mkoa huu. Kama sasa baba wa mkoa huu hata ikumbuka akaisahau, sidhani kama watoto wataweza kujilea peke yao.
Unafikiri kama Stand ikipanda kuwa ligi kuu, wananchi wa Shinyanga hasa mji wa Shinyanga utanufaika na nini?
Wanashinyanga kwanza ni wapenda michezo.
Naam.
Tunakumbuka 2011 kipindi tunaingiza Stand hiyo iko ligi kuu.
Naam.
Ilikuwa ni hamasa kubwa sana. Ilikuwa ni moja timu ambayo ilifuatia katika vilabu vikubwa labda Simba, Yanga, kuwa na washabiki wengi kona zote za Tanzania. Waliweza kujiunganisha stendi zote za Tanzania wakawa washabiki wa stendi. Waliweza kuorganize Wanashinyanga wakawa washabiki wa stendi, wakijaa Kambarage wakishangilia timu yao, yes yes. Sasa
Na Simba na Yanga ilikuwa sija Shinyanga, hali ilikuwa inakuwaje sasa upande wa wafanyabiashara wa mama ntilie, boda boda, hali ilikuwa inakuwaje?
kwa kweli stendi inapokuwa inacheza na timu yoyote, iwe timu kubwa Simba au Yanga, iwe timu ya kawaida, masuala ya kiuchumi, biashara ndogo ndogo, watu wamekuwa wakifanya vizuri. Wenye magesti wanafanya biashara, wenye mahoteli wanafanya biashara, machinga nao wanafanya biashara kadi ya mitaji yao ilipofikia. Maoni yangu ya mwisho, napenda tu kuikumbusha serikali ya mkoa ijaribu kuwakumbuka na kuwaangalia hawa vijana wa Stand United, wachezaji na viongozi wao. Unaweza ukategemea tu viongozi wao kwamba watafanya vizuri, lakini hao viongozi uwezo wao unaweza ukawa mdogo. Wanahitaji kushikwa mkono na wao wanahitaji kuongozwa. Mkuu wa mkoa ana mvuto mkubwa, anao uwezo wa kuwavuta wawekezaji wa sehemu nyingine, akawashawishi, wakawaambia hii timu ni nzuri, wakaja wakawekeza Stand United na timu ikaendelea kufanya vizuri. Upande wa chama Shinyanga mjini tuna mwenyekiti wa chama mkoa, tuna mwenyekiti wa chama wilaya, na wao wako katika eneo hili wanaongoza na ilani yao inasemea michezo.
Naam.
Tuna mawaziri, naibu waziri, ilani yao inasemea sehemu ya michezo. Nadhani ni wajibu wao, hata sio watu wa kuombwa sana.
Ehe.
Tunaenda kwa mfano,
Naam.
Mama Samia ni rais wa Jamhuri ya Muungano, anahamasisha timu yake, timu ya taifa, mpaka kwa kutoa bonus kwa wachezaji ili iweze kupata matokeo, na matokeo yake tunayaona, timu inapata matokeo. Basi na sisi wakuu wetu hapa wa mkoa wakitukumbuka wakahamasisha, timu yetu itaweza kupata matokeo.